Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kanisa lililotukuzwa. Kanisa linatukuzwa. Naomba unisikize vizuri. Yeyote yule kwenye utumishi wako. Ndio maana unasikia maneno, hata maneno ya Waswahili tu wanasema kwamba huyu mtu huduma yake imetukuka. Huyu mtu biashara yake imetukuka. Huyu mtu uongozi wake umetukuka. Huyu mtu kitu gani kimetukuka. Natamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwenyewe natamani kuwa miongoni mwa watumishi, miongoni mwa wachungaji ambao Mungu amewatukuza, miongoni mwa askofu ambao Mungu amewatukuza. Lakini lazima ujali kufanya kazi pamoja na Mungu. Narudia, sema amina. Lazima ujali kufanya kazi pamoja na Mungu. Mimi kwanza mpaka sasa hivi maombi nilionayo, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uamini usiamini, naomba Mungu na Mungu anisikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu na Mungu anisikie. Kuna vitu leo hii tunakuwa tunahangaika, tunataka kununua jengo, tunataka kujenga kanisa, tunataka tujenge nini, tunahangaika, tunachangishana mpaka jasho, mpaka wengine washirika eti wanaacha kufika kanisani kwa ajili ya michango. Yaani hicho kitu mimi niko naomba Mungu, yaani kabla ya kufa niweke historia. Yawezekana na itawezekana tu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Yaani kabla ya kufa niweke historia. Yaani kabla ya Yesu kurudi, ninazungumza maneno haya, niweke historia. Yaani iko siku, saa nyingine kuna kitu cha kufanywa na wengi. Naomba Mungu anibariki. Yaani naamua tu mazima, 1 2 3 ni ngapi? Pap! Namaliza. Mpaka mwinjilisti amecheka kabisa. Na ndicho tunachokitaka. Tusiwe tunatoka jasho, tunaimbiana pambio, tunapigiana magitaa. Ifike hatua, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi na nyumba yangu, sema amina. Nasema jamani, Krismasi usitoe jasho, Pasaka usitoe jasho. Kuna mkutano wa Injili, wewe njoo usikilize tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakaye kuwa anafuata, atakaye shika imani hiyo, na utaona tu, na Mungu anaweza akafanya kwa jina la Yesu. Sema amina, amina, amina.